Sasa hivi twende moja kwa moja tukapate burudani nyingine, ambayo hii ni ile burudani ya kumtoa nyoka pangoni, na mwanafunzi yuko tayari kwa ajili ya kuja kutughania. Mwanafunzi Fatma Khamis kutoka skuli ya Hasnu, karibu sana.
Hussein Mwinyi rais wangu, sijalazimishwa, sijashurutishwa, nimemchagua kwa kura yangu. Wazanzibari, shangilia, shangilia, Hussein Mwinyi rais kashachaguliwa. Oh, Wazanzibari, shangilia, shangilia, Hussein Mwinyi.
Dokta Mwinyi oye! Wakala wa usajili safi. Mbona mmelala? Wakala wa usajili safi. Asante. Katika mambo mazuri ukutana watu wema waliopambwa kwa ari, wasiopenda kukwama, nasi kwetu ni fahari kwa tukio la heshima. Rabia tulipe kheri, jambo liende sawia. Faraja kwetu moyoni kuwa na rais wetu, baba mpenda amani, karibu kipenzi chetu, kiongozi wa thamani katika visiwa vyetu. Ya Ilahi Mola wetu akupe afya sawia. Rais wa ndoto zetu, tumeridhika na wewe, unakidhi haja yetu, nawe roho ikutue, lifikapo jambo letu, nyuma sisi mbele wewe. Wewe ni chaguo letu, ili bora tukwambie. Jamani baba huyo baba, jamani baba huyo baba, jamani baba huyo baba, jamani baba huyo baba, jamani baba tumemuona. Mko ndani ya jiji kwake gavana Kitwana, Mungu kampa kipaji, usalama tunaona, anajua mahitaji na jiji limeungana. Hili halina ubishi, jiji limetulizana. Tupo kujiadhimisha, ni siku ya usajili, malengo kuyadumisha na sera za serikali. Tukio la tukumbusha mambo yanotukabili, kusajili matukio wajibu wa kijamii. Kauli mbiu ya leo ni vyema kuitambua, usajili matukio kijamii huinua miundombinu ya umma hasa kwa kidijitali, utambulisho kisheria kwa hapa Zanzibari. Wakala wa usajili matukio kijamii ndio wenye jambo hili la thamani kwa jamii, daima hawapo mbali, wapo nasi kutuhami. Kwa hakika kazi zao nguzo kwa wanajamii. Wakala wa usajili ni taasisi muhimu, ndiyo maana serikali kaanzisha kwa hamu, changamoto kukabili zishe sintofahamu, wanayagusa maisha halisi ya kijamii. Kwenye sajili za Kwa wazi, vitambulisho twatoa, tena tupo kila ngazi. Haya majukumu yetu jamii kuhudumia, ni kazi ngumu hatari, zinahitaji subira. Watu hufika wakali, tena hukosa busara, hawataki kusubiri, waona tunawakera, ila tumejidhatiti kuhudumia taifa. Tunatumia TEHAMA kutoa huduma zetu, ila kwengine hakuna, mtandao huwa butu, hapo huduma hukwama katika mifumo yetu. Twahitaji maboresho kwa vifaa vya TEHAMA. Kwa sasa kila wilaya takuta huduma zetu, usafiri kupatiwa, hili baba ombi letu, alau kila wilaya tuwe na kigari chetu. Huduma tunazotoa ziwe fanisi kwa watu. Ni finyu ofisi zetu, tena hazitoshelezi, tupate majengo yetu makubwa na yenye hadhi, hasa makao makuu kwa Pemba pia Unguja. Zitulie kazi zetu kwa ofisi za viwango. Mheshimiwa Rais, upande wa maslahi ulipandisha na sisi, hakika tulifurahi, ila kazi zetu sisi ni za kasi na kuwahi. Twaomba utunyanyue kama wakala wengine, tukwambie Bahuseni, tuna imani na wewe, mazuri yamesheheni na mitano uachiwe, watupa matumaini, neema umiminiwe. Hii awamu ya nane atuachie alama, viatu na viweza twakupongeza Raisi, tena kwa kuongezea huna baya kwetu sisi, hakika twakupongeza, mambo yako yana kasi. Hii awamu ya nane atuachie alama, hakika mazuri yetu, huduma za viongozi, kujali juhudi zetu katika kufanya kazi. Hawa ndio nguzo yetu, hili niliweke wazi. Mola walipe kheri, tena musirudi nyuma. Wakala wa usajili safi wawapi leo, wawapi wenye shughuli waje hapa tuhangaike nao. Wawapi leo, wawapi wenye shughuli waje hapa tuhangaike, jama waje hapa. Timu ya wizara yetu imekamilika vyema. Kwanza ni waziri wetu jamani, anajituma, ila na katibu wetu hajawahi baki nyuma. Pia naibu katibu, juhudi tunaziona, jama muje hapa, jama muje hapa. Na bodi ya ushauri kwetu kiungo muhimu, wajumbe wake wazuri wanakidhi haja yetu, lakini pia hodari, simameni watu wetu, tunajivunia nyinyi, wajibu munauweza, jama muje hapa, jama muje hapa. Mkurugenzi mtendaji na kuomba usimame, Mungu kampa kipaji, kazi zake usipime. Wewe ni mpambanaji, bosi Hamedi Ame, na msaidizi.
Simama usalimie jamaa, uje hapa. Timu ya wapambanaji leo ipo uwanjani. Simameni watendaji, mujimwage uwanjani. Mnao watu makini, wakurugenzi uwanjani. Tena hongereni sana, jambo lenu limefana. Jamaa muje hapa, jamaa muje hapa. Leo ni leo, leo ni leo, tunawaona mashallah wa jamani, rais mtoto wa watu, yule Bahuseni mtoto wa watu, tumemzindua jama, tumemzindua jamani, tumemzindua kwa Yasini tatu. Jama, tumemzindua kwa Yasini tatu. Asihusudike, asihusudike na macho ya watu jamani leo. Asanteni sana, asanteni sana. Nami Fatma Hamisi hapa nimemalizia. Kughani sio rahisi, makosa yakitokea mitano tena rahisi, muda utapowadia. Yapo tunayotaraji, tusijefanya makosa. Asompenda Dokta Mwinyi ajitoe. Asanteni sana.
Ile sauti yake ni ya kumtoa nyoka. Makofi mengine tafadhali. Wakala wa usajili oye! Dr. Mwinyi oye! Naomba tupige makofi matano ya nguvu kwa Dr. Mwinyi. Dr.